Mtazamaji wa Ayoma TV, hivi sasa tupo katika viwanja vya Majimaji ambapo mchezo kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao ni NBC Premier League kati ya Dar es Salaam Young Africans wakicheza dhidi ya KMC. Kimsingi KMC watakuwa wako nyumbani, lakini kabla mchezo huo nimekutana na meneja wa klabu ya Majimaji ya Songea hapa mjini Songea akizungumzia namna gani ambavyo timu yao imeshindwa kusonga mbele, ama kwa maana ya msimu uliopita walishindwa kupanda daraja na kuja ligi kuu, na badala yake walishuka chini kabisa ya msimamo na kuporomoka mpaka ligi daraja la pili. Labda tuzungumze na meneja wa timu ya Majimaji FC. Watuambia nini habari yako brother?
Salama kabisa. Kimsingi tulishindwa kupanda daraja kwa sababu ya uchumi na uwanja wetu ulikuwa umefungiwa, kwa hiyo tulikuwa tunacheza ugenini. Kwa hiyo kimsingi tulikuwa tunakosa vitu vingi sana kimchezo, lakini pia swala kubwa kabisa ambalo lilitufanya tusipande daraja na kushuka daraja ni uchumi. Majimaji ilikuwa ina hali mbaya sana kipesa, na kama unavyofahamu masuala ya football yanahitaji pesa kwa asilimia 99.
Lakini mnajipangaje kwa maana ya kwamba timu ina mipango gani kuelekea msimu ambao unakaribia kuanza? Kwa maana Majimaji mmejipangaje?
Sisi tumejiandaa vizuri, na kwenye kujiandaa vizuri, la kwanza kabisa tumefanya usajili mzuri, na ligi yetu sisi inaanza kesho kutwa kwa maana tarehe 20. Kwa hiyo tunacheza hapa na ndugu zetu wa Lipuli kutoka Iringa, lakini niseme tu matarajio yetu kwamba tupande kutoka kwenye SDL twende FDL na baadaye twende Premier League. Lakini kikubwa zaidi tunaomba support kwa mashabiki wetu na wanachama ili timu yetu iweze kutoka hapa ilipo.
Labda tuambie kumekuwa na mabadiliko yoyote kwa maana timu labda kuiwezesha kwenda katika mabadiliko au kwenda katika mfumo mwingine ambao utawezesha klabu kupata pesa?
Ni sahihi kabisa. Juzi tulikuwa tuna kikao cha kamati tendaji kwa maana na wanachama, lakini kikao hicho mgeni rasmi alikuwa ni mheshimiwa mbunge au mheshimiwa waziri. Yeye amekuja na vitu tofauti kwamba Majimaji iwe sasa kampuni ili aweze kutafuta mwekezaji na Majimaji iweze kujitegemea badala ya kutegemea bakuli. Kwa hiyo niseme mchakato umeanza na muda mfupi tu baadaye nafikiri Majimaji itakuwa kampuni na itakuwa inajitegemea sasa.
Kwa hiyo baada ya miaka mingapi tutegemee Majimaji itakuwa moja ya timu ambayo imeingia katika mfumo wa mabadiliko?
Mimi niseme msimu ujao tu, kwa sababu mwekezaji anatafutwa sasa hivi. Msimu ujao tutakuwa tuko vizuri sana na Mungu atusaidie kupitia SDL basi tufanye vizuri. Tutafanya huo mpango wa kuwa kampuni sasa tukiwa kwenye FDL. Vyovyote ambavyo vinategemea wanachama, mabadiliko yake yanakuja taratibu taratibu, kwa sababu ukija kuangalia wanachama ndio walioiwezesha klabu pale ilipokuwepo. Mfano wenzetu wameanza huko to miaka ya 36 huko. Majimaji imezaliwa 78. Kwa hiyo ni timu ya wanachama, kwa hiyo huwezi kuwapoka moja kwa moja. Kwa hiyo angalia kama wenzetu labda Simba walivyoanza. Sasa hivi wana mwekezaji, lakini pia bado wanachama wana access yao pale. Kwa hiyo ni taratibu taratibu mabadiliko yatakuja kuwa mazuri, na baadaye vilabu vingi mimi niseme kupitia mfumo wa Yanga na Simba basi vitakuwa vimeinuka na baadaye kuweza kujitegemea.
Azam TV, Azam Media wame introduce ama wameingia mkataba na TFF kuhakikisha kwamba na wameweka donge nono kwa vilabu pamoja na shirikisho. Nyinyi kama Majimaji, haiwatoi udenda mkiona timu kubwa wananufaika au kwenda kunufaika na nini na donge kwa msimu ambao unaendelea?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba mpira unahitaji fedha. Sisi kama Majimaji kwa kweli tunajisikia vibaya kukosa wadhamini, lakini pia hata timu yetu yenyewe kuporomoka. Lakini kimsingi Majimaji imeshapitiwa na watu wengi wengi, yani wadhamini wengi. Kwa hiyo udhamini mnono na fedha ambayo ilikuwa inaingia Majimaji tunafahamu uwekezaji wake ambao jinsi klabu inavyojiendesha. Mfano Caspian. Caspian ni kampuni kubwa ilishawahi kudhamini Majimaji. Lakini pia achana na Caspian, GSM mwenyewe ameshaidhamini Majimaji, sababu GSM naye ni mtoto wa Songea hapa hapa karibu, ameshaidhamini Majimaji kwa kiasi kikubwa. Lakini kampuni mbalimbali Symbion zimeshaidhamini Majimaji. Kwa hiyo niseme na sisi pia tutakuwa tayari kusaka wadhamini ili klabu yetu iweze kukaa vizuri.
Naam, nimekuja hapa Majimaji Stadium, nimeona jinsi gani uwanja unavyong'aa kweli kweli, na nikifikiria namna gani ambavyo mnaweka nguvu kubwa sana kuhakikisha uwanja una shine na unaweza kuvutia vilabu vingine kupeleka mechi zake kuzileta hapa. Nyinyi mpo ligi daraja la pili, uwanja huu ni wa kwenu na hakuna timu nyingine Songea ambayo ina jina kubwa kuizidi Majimaji. Unajisikiaje kuona uwanja mzuri kama huu mnashindwa kuutumia?
Mimi nilivyosema kama nilivyosema mwanzo kwamba huu uwanja mwaka jana haukuwa mzuri, ndio maana ulifungiwa, lakini kwa maagizo ya TFF tumerekebisha uwanja kwa kushirikiana na FA, lakini pia chama chetu tawala kwa maana ya CCM, ndio maana uona uwanja uko vizuri. Ndio maana nasema tutafanya mashindano yetu kiufanisi zaidi kwa kupitia uwanja wetu wa nyumbani. Kwanza mzuri, lakini pili ukicheza nyumbani unakuwa na advantage kubwa, mashabiki unakuwa nao na mambo mengine mengi ya kimpira. Kwa hiyo niseme tu sisi kupitia uwanja wetu kwa kweli bado kuna jambo ambalo tunajikuta hatuko sahihi sana timu yetu kuwa tulipokuwepo.
Maandalizi tuambie, maandalizi yako vipi?
Maandalizi mpaka sasa hivi timu niseme iko kambini, na kesho tutawaruhusu tu kesho waje waangalie huu mchezo kwa sababu ni mchezo mkubwa, wana uwezo wa kujifunza mambo fulani fulani. Lakini kuelekea mchezo wetu wa kesho kutwa dhidi ya Lipuli, niseme maandalizi yamekamilika, yako vizuri, na ni waase wapenzi na wanachama mashabiki wa klabu ya Majimaji wajitokeze kwa wingi, waje watupe support ili tuweze kufanya vizuri kwenye mchezo huo.
Sawa. Kwa jambo moja nataka tuzungumze hapa. Vilabu ambavyo vipo chini ya wanachama, kumekuwa na kasumba ya kwamba wao ndio ambao wanazipandisha hivyo vilabu kuja ligi kuu, lakini kwa namna moja au nyingine pia ndo hao hao wanachangia hivi vilabu kurudi chini. Sasa nyinyi kama Majimaji, kuna mpango wote kwa swala la mabadiliko sasa hivi ambavyo mnapambana, si ndio? Kuna mpango wote ambao utaweza kuiwezesha Majimaji kurudi katika mfumo ule au kwenda katika kurudisha timu kwa wanachama ili kuongeza nguvu kwa namna moja au nyingine timu iweze kufanikiwa katika msimu ambao unakaribia kuanza?
Kwanza mpaka sasa hivi timu bado iko chini ya wanachama, lakini niseme tu kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kwamba tulikuwa tuna kikao kikubwa, kwa hiyo wanachama wote wameridhia mabadiliko na wamekubali kwa lolote Majimaji iwe kwanza, wao wafuatie. Kwa hiyo mimi niseme tu baada ya mchakato huo kwisha, tutaweka mfumo mzuri wa kiwanachama kwamba kila mtu aweze kulipia, maana kuna mfumo wa kimashabiki, mfumo na wa wanachama waweze kuchangia vizuri baadaye kuweza kuisupport timu yao. Lakini niseme tu wanachama wana sehemu yao, lakini pia sehemu ya wawekezaji wana sehemu yao.
Mimi nikutakie maandalizi mema ya msimu unaokuja wa ligi daraja la pili, lakini pia sisi kama Ayoma TV tumekufikia leo Songea, tumekuja na tukaona si vibaya kuonana na meneja ama mmoja kiongozi wa klabu ya Majimaji FC ambayo moja ya klabu ambazo ziliwahi kutamba katika ligi kuu soka Tanzania bara na moja ya klabu ya kihistoria ambayo ni mabingwa wa zamani, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tumefika Majimaji, tumeona hali halisi ya klabu, tumeona hali halisi ya uwanja, inashawishi ya kwamba ni moja ya klabu ambayo endapo ikipata mwekezaji mzuri, endapo ikipata watu ambao wanakuja kuweka nguvu kwenye klabu hii, itakuja kufika mbali zaidi. Labda tufunge tumalize. Watanzania wanakusikia hivi sasa.
Ndio.
Wanataka kujua kwamba sasa Majimaji tuna plani gani labda kufanya hatua kuhamisha moja ya timu, moja ya mechi kuipeleka labda taifa ama kuipeleka Kirumbani kwama kidogo, maana timu haipo ligi kuu, lakini kupeleka timu nje ya mkoa ikacheze huko, uone moja pia inaweza kuvutia watu wakaja kwenye mechi zenu na kuweza kuchangia.
Kimsingi ni nzuri, lakini sasa sisi kwa sababu tour yetu kwa sababu tuna mechi za away, ile ndio itakuwa tour yetu sisi. Na kama nilivyosema mwanzo, klabu yetu bado kiuchumi haiko vizuri. Kwa hiyo kuhamisha mchezo wa SDL kutoka Ruvuma kwenda Mwanza ni pesa kubwa. Sasa mimi niwaombe wale wote ambao wenye mapenzi mema na Majimaji, tutapokuja Morogoro kucheza na ndugu zetu wa pale Morogoro, basi waone kama ndugu zao tumekuja.
Na Lipuli pia.
Na Lipuli pia tutapokuja Iringa basi waone ndugu zao pia, hadi kadhalika Mbeya pamoja na Dar es Salaam tunaenda kucheza na Dar City, basi waone kwamba tumekuja tumewafuata, waje watusupport.
Basi nafikiri tutakuwa pamoja. Nikutakie maandalizi mema ya ligi na msimu unaokuja.
Nakushukuru sana.
Poa, shukrani. Asante. Fresh, eh?